Kuna kitu cha ajabu sana na ambacho kipo kinafanywa na watu wale wahafidhina wa kidini, zile dini ambazo zina misimamo mikali. Kitu cha ajabu sana. Kwa mfano, mtu akipatwa na mabaya ambaye yuko kwenye dini, akaumwa, akapata misiba, akafilisika, anasema ni mapenzi ya Mungu. Si unaelewa? Ni mapenzi ya Mungu, kwa hiyo Mungu anaruhusu apite kwa ajili ya hiki na kile. Lakini mtu mwingine ambaye labda ametoka kwenye hiyo dini ama anapingana hiyo dini, yuko nje, akipatwa na mabaya wanasema Mungu anamuadhibu. Mtu akiwa kwenye dini hiyo akifanikiwa, ana shughuli zake, ana juhudi, anafuata kanuni za mafanikio, akafanikiwa, wanasema Mungu amembariki. Lakini aliye nje ya dini hiyo au hayuko kwenye dini akifanikiwa, anasema shetani kambariki. Hiyo nahitaji, mimi waga naita upuuzi wa dini. Inachanganya akili yako, inakufanyia kitu brainwashing, inakuondolea fikra zako halisi na kukujaza fikra potofu. Kweli ni huu, matokeo yoyote ulionayo kwenye maisha, kila ulichonacho kwenye maisha ni matokeo ya kilichomo ndani yako na machaguzi yako. Huo ndio ukweli, full stop. Na kwa asili hakuna kilicho kizuri au kibaya. Wewe ndio unaikipa tafsiri kwamba ni kizuri au ni kibaya. Kama umechagua kuishi miaka 20 hapa duniani, well and good. Kama umechagua kuishi maisha yako yote kwenye kuokota matakataka barabarani, it's okay, ni uchaguzi wako. Na katika kila life unaoishi, katika kila aina ya maisha unaoyaishi, kuna somo la kujifunza. Aidha unajua ama hujui, yote ni katika mzunguko wa kujifunza, hakuna kinachopotea. Na ndio maana maskini wapo, matajiri wapo na wataendelea kuwepo. Ndio maana watu wenye tabia, wenye huka, wenye sifa mbalimbali duniani wapo, sio kwa sababu za kidini, kwa sababu ya Mungu wala shetani. Hebu epuka sana kumsingizia Mungu na shetani katika mambo ambayo wewe ndio chimbuko lake. Yaani hata kama unaamini kuna kuandikiwa, kuna mahali fulani mbinguni kuna kusudi limewekwa, umeandikiwa na Mungu kwamba uje kuwa mtu wa namna fulani, kama hicho ulichoandikiwa hakitaingia ndani yako, kikaandikwa ndani yako, sio huko kilikuandikwa mahali pengine, hakitakuwa. Yaani taarifa zilizomo ndani yako katika vinasaba vyako, kama inapingana na ile ndoto unayoitaka kwenye maisha, haitakaa itokee, hata kama imeandikwa kwa wino mwekundu mbinguni. Haitakaa itokee kama usipochagua, kama usipoamua kuiendea. Lazima uamue kufanya matokeo tofauti. Lazima uamue kufanya machaguzi tofauti. Lazima uamue kufanya uamuzi tofauti ili uweze kuona matokeo tofauti na yale unayoyataka katika maisha yako. Yaani upo kwenye mahusiano yanayokuumiza, alafu unasema hatima yako ni kuwa na mahusiano yenye furaha, yenye mapenzi na mtu ambaye unajua kabisa hayuko tayari kubadilika. Unajua kabisa huyo mtu uliye naye kwenye mahusiano hayuko tayari kubadilika. Unategemea kuna muujiza, kuna siku atabadilika. Forget about that. Kwa hiyo hata kama ulikuwa una hatima kwenye maisha yako kwamba kwenye maisha yako hapa duniani uje ufurahie maisha yako ya kimahusiano au ya kiuchumi, lakini bado ukawa unaendelea kuwa mahali ambako roho yako inakataa, lakini unalazimisha kuendelea kuwa hapo, hakuna kitakachobadilika. Zingatia kipi kimo ndani yako. Alafu mashujaa ni wale wenye ujasiri ya kufuata shauku ya mioyo yao bila kujali mazingira yao. Chagua kuwa shujaa, chagua kuwa mtu huyo, chagua kuwa mtu huyo unayetaka kuwa. Hamna swala la miujiza.